Hali yako?
Salama, habari zenu?
Salama. Mashallah, umependeza bwana.
Asante sana, shukrani.
Umekuwa moja ya waalikwa kwenye mkutano wa 10 wa bodi ya ligi. Ni mwandishi wa habari mwandamizi, upo kwenye industry muda mrefu. Chochote ambacho umekiona ni cha mabadiliko kwenye mkutano huu wa 10 kilichozungumzwa ambacho unaona hichi itakuwa ni maendeleo kwa namna moja au nyingine kwenye soka la Tanzania?
Kiukweli kabisa mimi naweza nikasema kwamba kuna maono makubwa sana ambayo bodi ya ligi wakishirikiana na TFF na serikali kwa ujumla ambayo wanayaona kuona kwamba namna wanaweza wakafanya ili kuweza kuendelea kurekebisha baadhi ya maeneo katika mpira wetu, hususan katika ligi hizi ambazo wanaziendesha. Tumemsikia Mheshimiwa mgeni rasmi waziri amezungumza vitu vingi sana vizuri vya kujenga pia na maagizo ambayo pia ameyatoa ili kuona tu namna ambavyo viongozi wanasimamia zaidi vile ambavyo wanaona kuna mapungufu basi waweze kurekebisha ili tuendelee kusonga mbele zaidi. Amegusia timu zetu za taifa, hamasa zinazotakiwa kutolewa. Kama mtu ambaye anajijua kabisa yeye ana uwezo wa kutoa hamasa kwa timu zetu za taifa basi aweze kujitokeza. Haijawekwa rasmi ni kamati labda ya watu fulani na fulani, hapana. Mtu yoyote yule ambaye anaweza akatoa hamasa kwa timu zetu za taifa aweze kujitokeza. Lakini pia uwakilishi wa klabu, tumeona klabu mbalimbali za championship, ligi kuu walikuwepo hapa na tayari mambo mengi walishajadili kwenye mkutano uliopita. Kwa hiyo leo walikuwa wanafanya ni kama kupitia tu baadhi ya mambo ya kuweka sawa na uchaguzi kama vile ambavyo umefanyika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanga upo, tuendelee kuwa na subira tu tuone namna ambavyo viongozi wetu wanaweza wakafanya jambo katika soka letu ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Tunu, ligi yetu ni ya tano kwa ubora barani Afrika. Kwa namna ambavyo bodi ya ligi inaendesha na inafanya shughuli zake, unaona tunaweza siku za mbeleni labda kufika namba 1?
Kauli kubwa ambayo pia na nukuu tena alichokizungumza Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, amesema kwamba kuna haja ya kuweka mikakati kwa shirikisho, wadau mbalimbali wakishirikiana na serikali ili ligi hii itoke kwenye nafasi ya 5 iende kwenye nafasi ya kwanza. Sasa hapo utaona kuna picha kidogo unaweza ukaipata kwamba kuna vitu ambavyo wanavitazama wao kama serikali kwa kushirikiana na wadau. Ni vitu gani sasa ambavyo watafanya ni swala la kusubiri, kwa sababu huwezi tu kusema unakurupuka unafanya kitu fulani, hapana. Kutakuwa na mipango mikakati ambayo itawekwa ili kuweza kuisaidia ligi yetu. Ligi yetu tumeona inakuwa namba 5 hivi kwa sababu hata wadhamini pia wamechangia kwa kiasi kikubwa sana. Tunazungumzia Azam na wengine wote ambao wanahakikisha ligi hii inaonekana, ligi hii inasikilizwa, inatazamwa na vitu kama hivyo. Si Tanzania peke yake, Afrika na hata duniani. Kwa hiyo mimi naamini mikakati ipo kwa sababu tunaona shirikisho inapambana kwa upande wake, serikali inapambana kwa upande wake ili kuhakikisha ligi yetu inazidi kuwa bora. Kuna mambo mengi mapungufu, of course huwezi kuacha kuyasema kwa sababu tunazungumza kila siku, lakini sio kwamba hawaoni wala hawajui, wanafahamu kila kitu, na ndio maana inapotokea mikutano kama hii basi wanaangalia wapi pa kurekebisha ili tuendelee kusonga mbele zaidi.
Ndio, Young Africans anacheza leo bwana Tunu, lakini timu ambayo anaenda kucheza nayo ni wanacheza mpira wa kufanana wote, kwa maana wakiwa wameruhusu mabao 4 ya kufungwa, kwa sababu wote wanapenda kushambulia, hawapendi kujihami.
Ndio.
Mimi nataka nifahamu Young Africans na mchezo huu wa Medeama utakuwa ni mchezo wa namna gani? Ukilinganisha leo unaambiwa Medeama wana striker wao ambaye amerejea, ni hatari, ana mabao 7 katika ligi. Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Unajua ukienda kwa namna hiyo unaweza ukawa unajiogopesha, halafu wakati mwingine bila sababu za msingi. Al Ahly ni timu kubwa sana Afrika, lakini tumeona kile ambacho kimetokea. Kiliwahi kutokea kwa Simba, kimekuja tena kutokea kwa Young Africans. Kwa hiyo tayari nayo sio kwamba ni timu mbaya, bado inabaki kuwa timu bora Afrika, lakini kuna kitu fulani kimepungua kwa upande wao. Na ndio maana yanatokea haya ambayo yanatokea sasa hivi kwa upande wa Ahly. Kwa unapozungumzia hata timu nyingine pia lolote linawezekana. Mimi siwezi kusema leo hii Young Africa hana nafasi kwa sababu Yanga tumeiona, tunaifahamu kwa misimu hii miwili kwa namna ambavyo wameweza kujidhatiti na kujihakikishia nafasi fulani hivi ambayo kila mtu akiitazama Young Africans anajua Young Africans ni aina gani. Kwa hiyo nafasi bado ipo, ni kupambana tu na kurekebisha makosa ambayo yamejitokeza kwenye mechi zilizopita ili waweze kufanikiwa. Mimi naweza nikasema hivyo tu kwa ufupi.
Sawa. Wawakilishi wetu ni wawili, Simba na Yanga. Simba na alama 2 mpaka sasa, Young Africans ana alama 1 kwenye hatua ya makundi. Leo Young Africans wanashuka dimbani dhidi ya Medeama. Ukiangalia na michezo iliyopita na michezo ambayo imesalia kwenye kundi, unaona watu wakifanikiwa kuvuka hatua ya makundi.
Lolote linawezekana kwa sababu bado nafasi wanayo.
Kwa hata kutokuvuka inawezekana.
Ndio maana nasema lolote linawezekana. Sasa hatuwezi kwenda huku kwa kutokuvuka, kujivunja moyo wakati ni nchi yetu jamani, inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo tuachie walimu wafanye kazi zao. Makosa ambayo yameonekana kwenye mechi zilizopita basi waweze kufanikiwa. So kwa upande wa Yanga, hata Simba pia ana mchezo kesho, kwa hiyo naamini kila kitu kinawezekana. Haya, asante.
Tupe kicheko chako.
We!